Imetia mkataba na serikali ya kaunti ya Taita Taveta ili kuhakikisha kuwepo kwa vifaa bora vya kisasa katika hospitali za kaunti hiyo. Vifaa hivyo vya mawasiliano kati ya daktari na mgonjwa aliye mbali almaarufu kama clinic box pia vitawezesha mgonjwa kupimwa na majibu yake kuonekana na daktari papo hapo. Mpango huo unalenga kuhakikisha afya bora kwa wote kama lengo la serikali kuu.
Of these devices. So for the clinicians that are in this room,
The clinic in a box, one has an iPad, which is linked to the cloud. And if there are other providers, they are able to receive real-time information. And so as you take the temperature, the vital signs, as you take, you assess the heart, as you assess the lungs, as if it's a pregnant mother, as you assess the pregnancy, as you do all these examinations, all these instruments are in that bag. And when you need advice from a specialist, the iPad links you to the specialist and you're able to get response immediately.
Leo hii kwa ushirikiano wa serikali ya kaunti pamoja na wenzetu hawa Leaf Africa kutoka Marekani, kwamba leo nimepokea vifunguo vitatu. Hizi ni ambulances tatu, na wakati wowote sasa zitakuwa huku na zitatumika kuhudumia wananchi wetu. Pia nina furaha kutangaza vile waziri ulivyosema, katika budget kuna pesa tumeweka na pia tutapata ambulances zingine ili kuhakikisha mwananchi yote mwenye anataka huduma kutoka nyumbani kufikishwa hospitali kwa matibabu yanapatikana kwa haraka sana.
Mashindano ya muziki kwa shule za msingi na upili katika eneo la Magharibi yanaendelea katika shule ya upili ya Chavakali. Takriban wanafunzi 10,000 wanashiriki katika mashindano hayo ambayo yanajumuisha aina mbalimbali za fasihi simulizi. Kauli mbiu ya mashindano ya mwaka huu ni uhamasishaji wa jamii katika kuweka akiba ya fedha za uzeeni.
I've realized that the shairi is one medium that can convey our message to a mwananchi who will not understand English, who will understand Kiswahili and understand the content of that shairi, so that they are able to move and start saving for their old age. Or even not old age. Right now we are even moving from saving for old age. Currently we are doing, even those ones who are leaving the country, we are making the payments. That is a migration benefit. We are going to come out of uzeeni. We want to say that this is our savings. We want to save for our lives.
Na mtazamaji, tukitoka katika kaunti hiyo ya Vihiga, basi ni ule wakati ambao nilikuahidi, wakati wa gumzo la kaunti, ambapo hii leo tunazungumzia hali ya usalama humu nchini na vile vile usalama wa viongozi mbalimbali. Katika visa vya hivi karibuni, viongozi wameonekana kuwa na ukosefu wa usalama, kwani ni kisa cha hivi majuzi ni MCA mmoja huko Baringo akiwa ametekwa nyara, lakini kwa bahati nzuri akapatikana akiwa hai na katika hali nzuri. Na ndio maana tunazungumzia usalama wao na vile vile usalama kwa jumla wa maeneo mbalimbali humu nchini. Na hii leo tunazungumza na John Kaguchia ambaye ni spika wa kaunti ya Nyeri, tukiangazia kaunti ya Nyeri. Je, nahisi kwamba usalama wa kaunti ya Nyeri uko salama? Na basi iwapo unanipata, karibu sana kwenye mbiu ya KTN Bwana John Kaguchia. Mheshimiwa, shukrani sana kwa kuweza kufika. Na kuna mswada wa usalama ambao umewasilishwa katika bunge la kaunti ya Nyeri. Je, inamaanisha kwamba hauridhiki ama wakazi wa Nyeri ama ma MCAs wa Nyeri hawaridhiki na usalama wa kaunti hiyo?
Asante sana Mary. Kwanza ningeshukuru sana kwa kunipa hii nafasi. Ningependa kusema ya kwamba tumekuwa na mswada ambao uliletwa hapa bungeni wiki iliyopita Na Mheshimiwa Kiruga Thuku, mheshimiwa wa Chinga Ward, na ule mswada ulilenga kuangalia mambo ambayo tunaita kwa standing orders, mambo ambayo ni ya county importance ama ni ya umuhimu sana kwa county. Na kwa kweli mheshimiwa aliweza kusimamisha bunge ndio tuweze kujadili mambo ya usalama katika kaunti ya Nyeri. Na utakumbuka ya kwamba wiki hiyo hiyo bado tulikuwa na shida ambayo my official residence ilikuwa imevamiwa na wakora, na wakati walipovamia pale utakumbuka ya kwamba na kwa sababu reporters wenu waliweza kufika pale, waliweza kuja tu wakaharibu mali na wakatoroka wakati walipojua hatuko pale. Na hiyo ndio maana mheshimiwa akaweza kuja kufanya adjournment ya County Assembly, na ndio maana tuweze kujadili mswada wa usalama katika kaunti ya Nyeri. Ningependa kusema ya kwamba mambo ambayo yaliweza kuangaziwa sana ni utovu wa usalama kiujumla katika kaunti letu. Hapa tumekuwa na shida, wakati mwingi tumekuwa na majangili ambao wameweza kusumbua wananchi wa Nyeri, na hii tumeweza kuona ikifanyika katika hapa mjini na pia kwingineko hapa Nyeri County. Na hili ni jambo ambalo unajua wakati usalama unaweza unazorota, tunakuwa na shida sana ya maendeleo na pia usalama wa wananchi. Unakumbuka kama mwezi uliopita kulikuwa na transfers ambazo ziliweza kufanywa katika kaunti ya Nyeri. Pale Karatina pia kulikuwa na transfers ambazo ziliweza kufanywa, na haya yote yalifanywa ndio tuweze kuona kama ama wale ambao wameshikilia katika nyadhifa za usalama kuweza kuona kama wataweza kutuliza hali ya mambo ya usalama hapa Nyeri County. Lakini wakati unapoona hawa majangili wanaweza kuwa na shida na nguvu ya kuweza kuvamia tuseme kama nyumba ya spika, unaona pale kuna shida na kuna tisho. Hili ni jambo ambalo tumeweza kuangazia na vyombo na wenye kushikilia nyadhifa za usalama hapa Nyeri County, na ningependa kusema kwa sasa inaonekana kwamba wameweza kudhibiti na wameweza kushikilia lile jambo kwa uzito. Nimeona wakifanya uchunguzi katika yale mambo yaliendelea hapa, na tunatarajia kwamba tutaweza kuona matokeo haswa katika kuwakamata wale ambao wanafanya wamekuwa. Ndio Mary.
Naam, umezungumzia kile kisa cha majambazi kuweza kuvamia makazi yako. Kwa bahati nzuri haukuwepo. Je, ni swala ambalo Wakenya wangependa sana kusikia.
Yeah.
Je, uliweza kujua ni kwa nini ama nia yao ilikuwa ni ipi?
Ni kweli.
Kwa maana mara nyingi unapata mtu akivamiwa pengine amepata onyo mara kwa mara, vitisho, ndio maana pengine haukuwepo na umekuwa ukiishi hivyo na ukupata vitisho, ama ilikuwa ni jambo tu la ghafla na ilikuwa ni bahati nzuri tu kwamba haukuwepo?
Sikuwa nimepata vitisho hapo awali, na wala siwezi kunena sana niseme ya kwamba ni mambo yalikuwa ya kisiasa ama ni mambo ya majambazi wa kawaida, ingawaje pahali mimi naishi si pahali ambapo watu wengi wanaweza kuaccess, sio pahali unaweza kuingia ukitoka, kwa sababu pale ni estate ambayo pia haishi watu wengi sana. Na ningependa kusema ya kwamba sijakuwa nikipata tisho katika hali ya kiusalama, na kwa hivyo ile ilikuja kwa ghafla na ilitushtua pia sisi. Na wakati ule nilikuwa nimeweka posta kwa mitandao ya kwamba ningekuwa nikienda kwa TV moja hapa nchini, local TV ambayo iko hapo Nairobi. Na wakati nilipokuwa nimeondoka sasa kuelekea kwa ile TV, nilikuwa nimetoka hapa on a Sunday, na wakati ule ndio tukawa na ile shida pale nyumbani, na tunatarajia kwamba uchunguzi utaweza kutupatia mwelekeo ni nini ilikuwa shida, ama ni majambazi wa kawaida ama ni watu ambao walikuwa na nia nyingine. Lakini kwa yote ile mtu anaweza kuangalia aone sana labda inaweza kuwa pia intimidation. Lakini pia niseme ya kwamba hatutaweza kuwa intimidated sisi katika kufanya kazi yetu hapa katika county.
Naam, Mheshimiwa, tukizungumzia mswada wa kisheria ambao uliwasilishwa katika bunge, ni hatua zipi ambazo mnapania kuchukua ili kuimarisha usalama kwa jumla katika kaunti ya Nyeri?
Yeah.
Yale mambo ambayo tuliweza kuyajadili sana ni mambo kuhusu kuwekwa kwa mitandao ya CCTV katika kila barabara ambayo ni kubwa hapa Nyeri, barabara za kuingia na za kutoka Nyeri mjini, na pia yale maeneo mengine ambayo yako na towns hapa Nyeri. Tuliweza kuyazungumzia pale na waheshimiwa MCAs wakaweza kufanya resolution ya kwamba tuweze kupata CCTV zikiwekwa kwa hizo barabara zote. Utapata kuwa hapa Nyeri County tumekuwa na wizi wa magari sana. Kila wikendi unasikia magari yameibiwa, na sio gari moja, sio gari mbili. Na tukawa na CCTV, ni rahisi sana kufanya monitoring ya mambo ambayo yanaendelea hapa katika county. Ni rahisi sana hata kuweza kucomprehend wale majangili. Hilo ni jambo moja ambalo liliweza kuangaliwa na kuangaziwa. Jambo lingine pia ni kufanya patrols katika maeneo tofauti na maeneo mbalimbali hapa mjini na pia mashinani kule katika vitongoji na vijijini katika Nyeri County. Hayo ni mambo ambayo yaliweza kutiliwa mkazo sana. Pia MCAs waliangalia sana mambo ambayo yanahusu wale ambao wanaolinda usalama. Wengine wakasema ya kwamba kuna pahali kwingine tunapata too many changes. Unapata OCPD anakuja within 4 months. Unapata kama eneo la Kabaru, Mheshimiwa MCA wa kule Njiri alisema kwamba tumekuwa na 4 OCPDs kwa 4 months. Unaona kama ile ni jambo linaleta instability. Tena kwingine unapata kuna wale polisi nao pia wamekawia kwa station moja kwa muda mrefu sana, na yale ni mambo ambayo pia yaliweza kuangaziwa hapa, na tukakubaliana ya kwamba tuweze kupata resolution na ambayo pia tushaweza kuforward kwa National Assembly, ile committee ya National Security Coordination ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Koinange. Tushaweza kuongea na yeye, tumempatia hata yale resolutions ambao tulifanya hapa katika County Assembly, kwa sababu unajua ya kwamba County Assembly yenyewe haina yani ile mambo ya devolution haijaweza kucapture mambo ya usalama, haijakuja hapa katika county. Kwa hivyo tukijadili yale mambo sisi tunayatuma katika National Assembly ambao wako na ile mandate ya kuangalia mambo ya national security. Kwa hivyo tushapatiana our resolution, na utajua ule mbunge wa hapa mjini Nyeri, Ngunjiri Wambugu, na pia ako kwa ile kamati. Tumeweza kuongea pia naye tukamwambia tumeweza kupeana ile resolution aweze kutusaidia pia kuifuatilia, ndio mambo mengine ya usalama ambayo inatuletea tisho hapa Nyeri County iweze kuangaliwa, kwa sababu wananchi wa Nyeri hawawezi kuweza kuendelea mbele kama hawana amani na hawana ile usalama katika roho zao na pia usalama wa ukweli katika biashara zao ambazo wanafanya.
Naam. Na tuzungumzie usalama wa viongozi mbalimbali hasa ma MCA, ambapo wakati mmoja MCA mmoja huko Baringo aliuawa, na katika tukio la hivi majuzi Nelson Lotela ambaye ni MCA huko Tiaty vile vile alitekwa nyara, lakini bahati nzuri hakuuawa. Na hivyo ma MCA wamekuwa wakipendekeza kwamba wapewe ulinzi kama viongozi wengine kama vile wabunge. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hilo?
Kwanza ningependa kushukuru vyombo vya habari sana kwa sababu wakati ule mheshimiwa MCA wa Baringo walipoweza kutekwa nyara, mliweza kukimbilia lile jambo. Niliona hata kuna TV station moja ambayo ilileta mheshimiwa kutoka kule Tiaty, na niliona nyinyi wote mliweza kuangazia lile jambo na likapewa uzito ambao ulikuwa juu sana. Na wakati mlipofanya vile, ilibidi hata IG mwenyewe pia akaweza kurespond akasema ya kwamba lile jambo liweze kuangaliwa kwa umakini sana. Na mimi naamini ya kwamba kwa sababu lile jambo liliweza kuangaziwa sana na kwa umakinivu sana kutoka kwa vyombo vya habari na kutoka kwa viongozi mbalimbali na kutoka pia kwa vyombo vya usalama, ndio maana hata wale ambao walifikiria wanaweza kumjeruhi ama kumuua yule MCA waliweza kuogopa wakamwachilia. Kwa hivyo ningependa kutoa shukran za County Assemblies, na kwa sababu lile jambo tuliweza kuliongelelea pia katika County Assemblies Forum, tuko na group ambayo tuliweza kuangazia, tulikuwa tumepanga mpaka press conference, na tunashukuru ya kwamba kwa sababu mliweza kuangazia lile jambo kama vyombo vya habari. Niseme mambo ya kupata usalama sio mambo tu ya MCAs peke yake na sio mambo ya viongozi peke yake. Ingawaje viongozi wako na risk kubwa kuliko labda wananchi wa kawaida, lakini jambo la kuangalia mambo ya usalama ni jambo ambalo linafaa kutiliwa maanani kwa kila mwananchi yeyote, na yale mambo ambayo yanafaa kuwekwa, vyombo vinavyofaa kuwekwa, ndio maana mwananchi wa kawaida aweze kupata usalama. Naamini ya kwamba Hayo mambo yanafaa kufanywa, na kwa hivyo sio MCA peke yake wanafaa kuwa na wakilindiwa usalama, lakini kila mwananchi, mwananchi wa Nyeri, mwananchi wa Kenya, kila mwananchi aweze kupata usalama wa kutosha.
Na ukizungumzia halo, kuna MCAs ambao ama Wakenya kwa jumla wamekuwa wakiwalaumu kwa kusema kwamba wana ubinafsi na vile vile wanajitakia. Wanasema kwamba Wakenya wengi wamekuwa wakitekwa nyara mara kwa mara, lakini hawapigi kelele kama wanavyopiga hao wakiathiriwa. Na nikizungumza hivi narejelea kwa kiasi kwamba wamekuwa wakijitakia upande wa wakitaka marupurupu ya hali ya juu, wakitaka magari makubwa, kama vile vile wanaonekana kama wanabishana na wale wawakilishi wa bunge. Je, wewe kama spika, kwa maoni yako, matakwa ambayo yanawekwa ama yale mambo mengi makubwa ambayo MCAs wanataka, unaona kwamba yanafaa ama kidogo yamepita kiasi?
Labda ningependa kusema ya kwamba wakati kiongozi yeyote anaweza kuathirika directly, na unajua viongozi hawa MCAs wamechaguliwa na wananchi, na wakati unapochaguliwa unakalia kiti, na sasa unaweza kuathirika kwa sababu ya kukalia kile kiti ambacho umepewa na wananchi, na kwa sababu pia ya yale mambo ambayo unaweza kuwa umeongea, umeyafanya, ama unatarajia kuyafanya, ama kwa misimamo ambayo umeweza kuchukua, unachukua ile misimamo kwa sababu ya wale wananchi ambao unaweza kusimamia. Sasa wakati unapoweza kuathirika kwa sababu ya kiti ambacho umeweza kukalia ama ile nafasi ambayo umeweza kupewa na wananchi, na unaenda unatekwa nyara kama vile ilifanyika kwa ule MCA, pia kama unaweza kupata ile attacks ambayo wengine wamepata, nafikiri ni vizuri wananchi pia waweze kuelewa, na ninaona wanaelewa sana wakisikia viongozi wao wanaweza kupatwa na mabaya kwa sababu ya kuwa na msimamo fulani ambao wanasimama kwa sababu ya wananchi. Kwa hivyo ningependa kusema hapo kuna utofauti kidogo, kwa sababu wakati unapoathirika kwa sababu ya ule msimamo unachukua kwa sababu ya watu wengine inakuwa tofauti kidogo. Lakini ningependa kusema yale mambo ambayo MCAs wanaitisha ama wameweza kuuliza waweze kupewa katika mambo ya marupurupu kama vile inavyofanyika katika National Parliament ama Senate. Hayo ni mambo ambayo tunafaa kuiangalia kwa ujumla sisi wote kama Wakenya, na tuangalie mambo ya marupurupu na mambo ya welfare ya viongozi kutoka the national level kuja pia mpaka devolved units. Ningependa kusema wakati mwingine yale mambo ambayo viongozi wanapata, zile benefits ambazo wanapata, wakati mwingine zinakuwa too much, zinakuwa nyingi, na kwa hivyo wakati zinapatikana ziko nyingi pale juu, au wengine wako chini pia wanaitisha zikuwe kama zile za wale wako juu. Inakuwa ni kama vile umesema, ni kama kuna haya yale mashindano ya kwamba nyinyi mmepata na sisi tunapata. Ile kitu ningependa kusema ni vizuri sisi kama nchi tukubali, tuangalie yale mambo ya marupurupu, yale mambo ya benefits ambazo zote zinapatiwa viongozi yaweze kuletwa kwa nafasi ambayo haiko juu sana hivi kwamba viongozi wakiendelea kupata zile benefits wananchi wanaweza kuumia, especially kwa sababu ushuru wote unaenda kwa viongozi. Ni vizuri sana tuelewe kwamba our economy haijaweza kuwa kubwa na ya nguvu sana kushikilia marupurupu ya hali ya juu. Ni vizuri sisi wote kama viongozi tujaribu kuleta maazimio yetu, our expectations na pia matarajio yetu tuweze kuyaleta yakaribie sana yale matarajio ya mwananchi, ndio tuweze kuenda kwa njia moja kama nchi yetu na kama wananchi wote wa nchi ya Kenya.
Naam. Na vile vile tukizungumzia masuala ya usalama, bila shaka usalama unaenda sambamba ama unaambatana na maendeleo ama ukuaji wa uchumi. Tukiimarisha usalama katika kaunti yako, unaridhika na kiwango cha maendeleo ambacho ama hatua ambazo zimepigwa kimaendeleo katika kaunti ya Nyeri baada ya ugatuzi?
Ningependa kusema ya kwamba kuna mambo mengi sana kama kaunti hatujaweza kuyafanya. Na ningependa kusema ya kwamba kwa sasa hivi hatuwezi kusema tuko mbele kama kaunti katika hali ya maendeleo. Hatuwezi kusema ya kwamba tumeweza kuridhika na maendeleo ambayo tumeweza kuyapata kwa hii miaka ambayo inaweza kufika 6 sasa ya ugatuzi. Lakini kuna mambo ambayo tumeweza kuachieve kama county, lakini hatujafika pale ambapo tunaweza kujivunia kama Wananyeri na pia kama vile ilivyokuwa katika kaunti yoyote ile ingine. Hatujaweza kuweza kuridhika kabisa katika hali ya maendeleo ambayo tuko nayo. Lakini kwa sasa Hivi ile mwelekeo ambayo ile assembly yetu na pia ile county government ambayo imechukua hapa Nyeri, tunatarajia kwamba yataweza kuleta maendeleo ya haraka zaidi. Kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba tuko na usalama katika Nyeri County, na wakati tunapokuwa na usalama unapata pia tunapata watu wa kuja kuwekeza katika kaunti yetu. Kama vile tunavyoongea sasa, last Saturday tuliweza kuwapokea watu ambao wamekuja kuwekeza katika kaunti yetu kutoka Marekani ambao wanakuja kutengeneza wanatengeneza, wanaweka factory hapa, industry hapa Kimathi University, na itaweza kutupatia a lot of business, I mean a lot of job opportunities about 150 kuanzia pale. Yani tunaangalia tunaona ya kwamba tukiwa na usalama na tukiwa na stability, ile political stability pia kama kaunti yetu tutaweza kuendelea mbele zaidi. Lakini kwa sasa hivi tuko na njia ya kutembea, tuko na wakati wa kushirikiana na wananchi, tuko na hali ya kuhakikisha kwamba ile fedha ambayo yote tunapata kutoka national government na kuja hapa katika county katika hali ya ugatuzi, tuko na hali sasa ya kujitahidi zaidi ndio tuhakikisha kwamba maendeleo yanaweza kupatikana kwa haraka zaidi. Lakini mimi ninaona ya kwamba kama kaunti ya Nyeri tuko katika mwelekeo ambao unaofaa, kwa sababu kwa sasa hivi ukiangalia utapata ya kwamba county government ile executive wanasikizana na county assembly. Yani kama tumepita sasa mpito wa kuangalia hali ya bajeti, wakati tulipokaa chini gavana tukaweza kumwelezea kama county assembly, tukamwambia sisi tunataka pesa mingi zaidi iende katika infrastructure, tunataka pesa mingi iende katika health, afya. Unaona ya kwamba yeye anakubali, anatoa pesa pahali pengine alikuwa ameweka, anakubali ule mwito ambao umetoka kwa county assembly, ile pesa inaenda katika afya. Unapata ya kwamba kwa sababu ya kuwa na ule ushirikiano, tunamwambia anasikiza, anatuambia tunasikiza. Unapata ya kwamba sasa kunakuwa na ile utulivu, kunakuwa na ile stability, na ndio unapata ya kwamba Nyeri County ndio ambayo iliweza kupitisha bajeti yao ikiwa ya kwanza, ndio waliweza kutia sahihi tarehe ya 26 kabla ya any other county assembly ama county yoyote Kenya, nchi yetu ya Kenya. Na ni kwa sababu ya kuwa na uongozi ambao unaegemea ama unaangalia sana hali ya vile tunaweza kuendelea. Na mimi naona tukuwa na ule ushirikiano katika county assembly na county government, mimi naona ya kwamba tutaweza kuwa na maendeleo ya haraka sana katika kaunti yetu ya Nyeri.
Naam, asante sana Mheshimiwa John Kaguchia ambaye ni spika wa kaunti ya Nyeri kwa kuweza kutueleza zaidi kuhusiana na kaunti hiyo ya Nyeri. Na mtazamaji, asante sana kwa kuweza kujumuika nasi kwa taarifa za mbiu ya KTN. Na sasa namuona mwenzangu Hassan Juma akiwa tayari kwa ajili ya Zilizala Viwanjani. Namuona amenisongea kidogo Hassan, sijui hali gani?
Naam. Ah, niko sawa.
Ni nini unataka kutuambia ndio umetusongea hivi Hassan? Kuna makubwa magani haya?
Wajua huu mpira ndio unatumiwa kule Urusi eh?
Ah.
Na bila shaka agusa.
Naomba niguze. Ah, basi.
Alafu kuna pia kombe la dunia liko ule upande mwingine, umeliona?
Ah, nimeliona, naam. Naam. Ah, basi.
Nadra sana kwa nitakuachia ama nikuachie saizi.
Utaniachia baada ya World Cup. Ah, niachie, asante.
Pale mtazamaji, tuna mengi katika kombe la dunia maanake leo kuna michuano miwili. Uswizi wanachuana na Sweden, kisha Uingereza watagaragazana na Colombia.
Naam.
Wale watakaoshinda watakutana katika robo finali ya kombe la dunia.
Naam.
Jana Brazil